Daudi Emanuel mkazi wa Chamwino Manispaa Morogoro ambaye alipata mkasa wa kumwagiwa petroli na kuchomwa na moto na rafiki yake aliyemuhisi kuchepuka na mke wake. Baada ya tukio hilo alifikishwa hospitali ya Rufaa mkoa wa Morogoro ambapo alilazwa kwa zaidi ya mwezi mmoja kisha kuruhusiwa, ambapo kwa sasa anasema tangu ameruhusiwa anashindwa kufanya shughuli zake, hii kutokana na maumivu anayopitia.
Kwa majina naitwa Daudi Emanuel, ni mkazi wa Chamwino, Morogoro. Ni kijana ambaye niliathirika na moto kwa kuchomwa na rafiki yangu ambaye nilimchukulia kama ndugu. Tulikuwa tunaishi wote katika mtaa mmoja, lakini tuhumu kuwa natembea na mke wake. Tulifahamiana kwa muda ambao takriban kama mwaka mmoja, ambao mwanzo mimi nilimwomba kazi ya kuwa namsaidia kubeba mkaa katika kazi shughuli ambazo anazifanya. Tulienda, baada ya muda ndo alihamia katika mtaa wangu na mimi niliendeleza urafiki kama kawaida. Lakini mwishoni siku ya tukio ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza. Aliniita kubeba mzigo nimsaidie kuweka kwenye pikipiki, na baada ya hapo akaondoka kwa kupeleka mzigo kwa wateja. Alivyorudi aliniambia, nilikuacha nyumbani afu sijakukuta. Kwa hiyo na mazingira ambayo nimeyakuta kwa mke wangu hayalizishi, kama yanaonyesha kama ulikuwa kuna kitu mlikuwa mnakifanya. Nilichukulia kama utani, alafu baadaye nikaondoka. Lakini nilipokuwa naondoka bado akanifuata. Kunifuata alikuja kwa shari, alinikaba, na baada ya kunikaba akaniweka katika boma, nyumba ambayo haijaisha, haijakamilika katika ujenzi, na ndipo akawaita wenzake wakanizingira. Baada ya kunizingira sikuwa na nguvu za kutoka pale kwa sababu mwanzo alishanikaba. Nilikuwa nimelala chini. Baadaye ndipo akawaacha wenzake wamenisimamia nisitoke. Akafuata mafuta ya pikipiki, petroli. Alikuja nayo kwenye kopo akanimwagia. Aliponimwagia nilishtuka, nikanyanyuka nataka kukimbia, akanirushia njiti ya moto, akanichoma na moto. Nilianza kuwaka huku nikiwa nakimbia kutafuta msaada. Nilikimbia hadi kwa mama ntilie mgawani, walikuwa hawajafunga. Nikajimwagia maji yaliyokuwa yanatumika pale kwa shughuli zao, ndipo moto ukazima, na ndipo nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, ndugu jamaa na marafiki wakanisaidia kunipeleka hospitali. Hospitali ya Mafiga, Mafiga ikashindikana, tukaenda hospitali kubwa ya Morogoro. Baada ya kufika hospitali walinipatia huduma. Nilipatiwa huduma, ndipo nilikaa hospitali mwezi mmoja. Baada ya kukaa hospitali mwezi mmoja nikajisikia nafuu. Madaktari wakaniruhusu niweze kuja nyumbani nijisikilizie hali ikirudia kuwa mbaya nirudi hospitali. Hali halisi ya nyumbani, maisha yangu ya mimi ni kijana ambaye nilikuwa najitegemea katika kujitafutia maisha na riziki. Lakini baada ya mimi kupata matatizo haya, wasamaria wema ambao nilikuwa naishi nao ndo waliweza kunisapoti kwa namna moja au nyingine, aidha kuchangisha michango mitaani na kupata gharama kidogo kitakachopatikana ili waniletee hospitali. Na kwa sasa bado nguvu sijapata. Kwa sasa nguvu bado sijapata, kwa sababu siwezi kufanya kazi ngumu. Ila bado naendelea kusaidiwa na hao wasamaria kwa upande wa chakula. Asubuhi kuna mama anakunywa chai, mchana mama mwingine wa pili pia ananipa chakula hadi jioni. Dawa zinahitajika kwa sababu hata ukiniangalia sijapona, ila uwezo wa kununua dawa ni mgumu kwa sababu familia yangu nyumbani pia ni familia duni ambao maisha yao hawana pesa ya kunikizi kwa kuninunulia dawa. Ila dawa pia ambazo nilinunuliwa hospitali zilikuwa za wananchi walichanga.
Walijichangisha mtaani, mwenye 200, 500 ndipo wakanunulia dawa, lakini upande wangu wa familia hawana uwezo wa kununua dawa. Tanzania wenzangu, nawaomba kwamba tukio hili lilinitokea na sikutarajia kama lingenitokea, lakini pia kwa ubinadamu wa Tanzania wamenisaidia mpaka nafika sehemu hii. Lakini naomba pia, nazidi kuwaomba waweze kuendelea kunisaidia, wanisaidie, wasinichoke.
Naongea kama tukio.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums.